Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona hapa nchini sasa imefika watu 1,161 baada ya watu 52 zaidi kupatikana na virusi vya homa hiyo katika saa 24 zilizopita. Kati ya visa hivyo vipo 23 kutoka Nairobi. Aidha, idadi ya waliopona sasa imefika watu 380 baada ya watu watano zaidi kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku waliofariki wakisalia 50. Takwimu hizo zimetangazwa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akiwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Machakos alipokagua utayarifu wa kaunti hiyo kutunza wagonjwa wa COVID-19.
We have in the last 24 hours tested 2,567 samples, out of which some 52 people have tested positive for COVID-19. This now brings the total to 1,161 persons who now tested positive. The cumulative tests so far are at a high of 55,074. In terms of the spread, Nairobi has a higher number this time with 23, Mombasa with 7, Busia with 7. And I would like to urge the government of Busia County to become extra vigilant and extra careful because it is a border point. There are a lot of truck drivers in Busia, and you can see that the figures in that county are beginning to grow. On our part, the Ministry of Health, we will take all measures possible and necessary to support Busia County so that the figures in Busia do not continue to grow.